Good morning.
Mwana.
Mimi naitwa Bilimia.
Ah.
Niko na MC Tricky, tunakupigia simu kutoka Radio Maisha.
Ah.
Tunaongea na nani huyu?
Habari ya asubuhi.
Ongea na Rebecca.
Rebecca, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Uko maeneo gani?
Mimi Mtwapa.
Uko Mtwapa eh?
Ah.
Hapo sawa.
So Rebecca, naona kesi yako, asema Kesi Mashinani, kuna mtu alinipiga akaniumiza, nikamsamehe, lakini amekataa kunishughulikia. Rebecca.
Eh?
Mtu alikupiga.
Eh.
Okay, huyu mtu ni nani?
Anaitwa Karis.
Ni nani?
Alikuwa ni kama rafiki yangu, lakini nikawa mahali alikuwa na kazi.
Rafiki yako wa kimapenzi ama rafiki rafiki tu?
Eh.
Mapenzi.
Eh.
Mlikuwa mnaishi kwa nyumba moja?
Kila mtu alikuwa anaishi kivyake.
Mlikuwa wapenzi kwa muda gani?
Eh, lakini alikuwa na familia, lakini sasa ilikuwa tu ni kama mpango wa kando.
Wewe ulikuwa mpango kando wake.
Mm.
Mlikaa naye kwa muda gani kwa uhusiano?
Tulikaa kama miezi 6 hivi.
Oh. So ilikuwa anakuja kwako, wewe unaenda kwake, ama yeye anakuja kwako tu?
Mimi nilikuwa naenda kwake.
Sasa kama ameoa, ilikuwa haishi na mke wake?
Alikuwa hana shida, hata bibi yake alikuwa ananijua.
Na najua ni mpango wa kando.
Eh.
Ai, ilikuwa arrangement aina gani hiyo?
Alikuwa hana shida, maybe ni kama alikuwa ameelewana.
Oh, kwamba anaweza kuwa na mtu mwingine nje. Na alikuwa na mtoto?
Mm. Hapana.
Oh, na ana miaka mingapi huyu jamaa?
Ako na I think 36.
Na we mwenyewe?
Niko na 40.
40.
Mm.
Kwa hivyo ulikuwa umekubali kabisa.
Eh.
Nini ilikufanya ukubali huyu jamaa kuwa mpango kando wake labda?
Sasa unajua kuna vile tu mnaishi na mtu unaona mnasaidiana.
Yes.
Eh.
So hapo mahali na kulala alikuwa analala kwako, ulikuwa unalala huko pia wakati ambapo umeenda kumtembelea?
Mara nyingi nilikuwa hata nikitoka kazini naenda kwake.
Akiwa na mke wake unalala hapo?
Wakati mke alikuwa analala, nyumba ilikuwa ni moja lakini ni kubwa.
Aha.
Eh, hata mke akiwa hapo kuna wakati nilikuwa nalala hapo, kuna wakati mwingine mke alikuwa hayuko ameondoka.
Ushawahi lala kwa hiyo nyumba kama mke yuko?
Eh.
Mke alilala wapi na wewe ulala wapi?
Kulikuwa na vitanda viwili.
So wewe ndio ulilala na bwana ama mke ndio alilala na bwana?
Wakati mwingine nilikuwa nalala kivyangu peke yangu, yeye analala peke yake, tunalala sisi wote kando.
Okay, that's special. Sasa nini kafanya mpaka akakupiga?
Mm.
Ulimkosea nini labda ama nini kilitokea na ilikuwa lini?
Unajua shida yake ni moja.
Mm.
Yeye ni mtu huvuta bangi sana.
Hey. Anafanya kazi gani huyu jamaa?
Yeye huwa mahali yako ana kazi yake ya ana baa.
Oh, anauza baa.
Mm.
Hapo ndo mlikutana.
Sasa hapo hiyo siku by the way tulikuwa tumemaliza vizuri.
Mhm.
Akawa ameenda kupeleka bibi kwa nyumba, mimi nikawa nimebaki hapo kwa kazi.
Mhm.
Sasa ile wakati aliporudi mimi nikaenda kujisaidia.
Naam.
Ile kwenda kujisaidia kurudi nikamuuliza kinywaji yangu nilikuwa nimeacha hapo juu. Nikamuuliza imeenda wapi, ile hata hakutaka kunijibu, akanigonga.
Mm. Alikugonga na nini?
Alinigonga na kofi.
Kulikuwa kuna wateja?
Tulikuwa tushafunga kila kitu, ni mimi na yeye hapo ndani.
Mwendo wa saa ngapi hivi?
Ilikuwa kitu kama saa 6.
Aha.
Sasa ile kumuuliza ni nini, akaendelea kunipiga.
Mm.
Sasa si lazima pia na mimi ningekuwa najitetea.
Mhm.
Sasa katika ile hali ya kung'eng'ana tukiwa tuna sasa ni kama tuna hata akinigonga na mimi nang'eng'ana ile sasa ndio asiniumize sasa.
Mm. Sana.
Unajua mwanaume ni mwanaume, lazima atanishinda nguvu.
Yes.
Ndivyo aliponirusha mara ya kwanza, akanigonga tena, akanirusha tena, akanigonga. Sasa ikafika mahali mpaka nikaumia mguu.
Na hakuna mtu yote alikuja kusaidia.
Sasa baadaye ashanirusha chini kabisa, nishaumia, sina ya kufanya, ndiye alirudi akaita bibi yake.
Mm.
Mm.
Sasa alipoona kumekuwa serious nimeumia, alipoita bibi yake akaambia bibi yake, wewe msaidie, akaondoka.
Wakati anakupiga alikuwa anakupiga akikwambia nini?
Alikuwa tu anipiga, lakini hata haongei chochote.
Na ulikuwa hujamkosea lolote, ni hiyo tu ulimuuliza pombe iko wapi.
Nilikuwa sijamkosea chochote, tulikuwa hatujabishana chochote.
So baada ukaenda polisi ama ukaenda nyumbani?
Sikuweza kutembea kwa sababu nilikuwa nimevunjika mguu.
Mm.
Ilifika mahali nikavunjika mguu, nikapelekwa hospitali. Nikakaa siku 3 kabla sijapelekwa hospitalini.
Uh-huh.
Na saa hiyo niko kwake
Siku 3.
siku 3.
Sasa siku ya tatu ndio mahali alikuwa ameenda akalazimishwa na bibi yake, ikabidi akuje, akanipeleka hospitalini.
Mhm.
Sasa after kunipeleka hospitalini nilikaa kwake kama wiki 2 hivi, nikaona sasa, unajua ukishaumia unaona kuna madharau imefika imeenda zaidi. Mi nikamwambia mi nataka
Kwako.
kurudi kwangu. Akaniambia basi chochote nitakuwa niko nacho nitakuwa nakusaidia. Na kutoka ilipofika hapo akawa ndio hivyo hanisaidii, nikimuuliza yuaongea vibaya. Nikamwambia sasa after kusema nimekusamehea sasa hiyo ndio asanti, ambapo sasa mimi hata mahali nilikuwa nafanya kazi siwezi fanya kazi.
Mm.
Sasa imebidi mimi nikukaa kwa nyumba, sina mtu wa kunisaidia, nahangaika na teseka.
Eh. Sasa swali, huyu jamaa sasa yuko wapi?
Yuko tu hapo Mombasa, lakini sasa shida zake hata ukimuuliza kitu ni hiyo namba umeona nimeandika hapo ni yake.
Mombasa. So na makubaliano wewe na huyu jamaa ilikuwa ni pesa matibabu ndo anakulipia ama alikuwa mmepanga vipi yani?
Alikuwa amesema atakuwa akinisaidia chochote atakachokuwa
Anapata.
anapata mpaka nirudi sawa, lakini sasa nilipoondoka pale ikawa hata
Ndio hivyo yani akushughulikii
na sasa yeye kabisa alijua nilimwambia nimemsamehea na sitaki mambo ya kesi, na akajua kila kitu nimeiweka
kando.
Sasa nilikuwa naomba tafadhali, ninaweza fanyaje jamani akaweza kunisaidia jamani, nateseka, nyumba ya wenyewe ndio hiyo, nataka kufungiwa, siwezi enda kazi, bado mguu hujapona.
Na wala hukuwahi ripoti polisi hata siku moja.
Akuripoti, niliripoti hiyo after nilipotoka kwake nilienda nikaripoti mara moja sasa, lakini sasa ikawa tumeongea, nikawa nimemsamehe. Sasa unaona, nikawaambia nimeachana na hiyo kesi.
So leo hii ungependa kwamba aendelee kukusaidia?
Sasa ile kitu sasa ningetaka sasa ni kama sasa iwe ni kama kesi sasa nimepeleka kesi mbele, kwa sababu ni mtu anaogopa mambo ya polisi.
Ni
Sasa mwambie anisaidie, kama hata nisaidia mtachukua hatua, msikie vile atasema.
sasa Rebecca, umeumia kiasi gani?
Nimeumia mguu wa left ambapo nilifanya kuvunjika nikafungwa plasta, lakini bado after kutolewa plasta bado haijarudi sawa kabisa, nilikuwa na crack.
Mm. Ulivunjika yani. Eh. Na sasa unaweza tembea tu lakini utembee vizuri.
Kutembea natembea, lakini polepole, siwezi kanyanga sana, siwezi beba kitu kizito.
Na wewe uko na mtoto na familia?
Niko na mtoto lakini mtoto yuko nyumbani.
Ah, zuia kwenye line usikate simu.
Sawa. Na itabidi mimi sitaki kuongea na yeye, nataka nyinyi muwe kama maafisa kabisa, mkuwe wakali kabisa.
Utataka kuongea naye pia?
Yeye kuongea na yeye anajibu vibaya.
Aya, zuia kwenye line. Sawa, usikate simu, zuia kwenye line.
Sorry, the mobile subscriber cannot be.
Rebecca, ni kama achukui simu.
Eh? Ashiki simu.
Sasa si uliripoti? Sasa angalia, wajua sheria haiozi. Sasa we rudi. Waambie kwamba uliripoti siku moja hapa, lakini huyu jamaa maelewano yako na yake ameyatupa. Unaona? Hapo mtu hapo police station tu. So maafisa polisi watakupatia OB nyingine, uhakikishe umempelekea ama apigiwe simu hapo police station ili akuendelee kukusaidia. Unaelewa?
Alafu sasa shida yake ile kitu yenye inafanya sasa nishindwe kupatana na yeye.
Mm.
Unajua kitu kimoja, yeye ni mshirikina sana, aliniambia nikifuatilia sana ataweza nifanya hata nikawa mwenda wazimu.
Wewe si unaogopa Mungu na si unajua Mungu?
Naogopa Mungu kweli.
Si unajua Mungu? Sasa hakuna kitu ambacho kinashinda Mungu bana. Wewe si wajua watu huongea, mwenye kuroga huwa asemi, huwa anafanya. So mwenye kusema si mrogaji. Sawa Rebecca.
Hey, wacheka seriously.
Angalia, mi najua watu wa Mombasa. So mazee, mi nitakusomea albadiri wewe ama mi nitakuroga. Ni maongezi tu. Mwenye anafanya angekuwa ashafanya. Unaelewa? Kwa hivyo wewe rudi police station alafu tuongee kesho.
Aya, sawa.
Na wewe unaogopa kurogwa kwani?
Mi hata siogopi mchawi, naogopa Mungu peke yake.
Bas.
Na wewe mwenyewe I hope kutumia madawa kumshika yeye.
Ai, hapana, hata mi hata sijawahi maisha yangu kabisa.
Manake hiyo arrangement yenu nayo inashangaza. Ilikuwaje ukakubali kuwa mpango wa kando? Hiyo ndio kitu tunataka kujua mwanzo.
Mi hata sijui, mi hata mi mwenyewe jaribu kufikiria nashindwa.
Ama unadhani nilikurushia madawa?
Mi naona hivi, wanaona hivyo.
Unasema ni mtu mshirikina sana huyo, eh?
Ni mshirikina, ni mchawi, na hata watu wengi wenye walikuja kuniambia mambo yake baadaye waliniambia mahali nimejiingiza mahali pabaya.
Nani alikueleza hiyo?
Watu wengi walikuwa wananiambia majirani wake na huko.
Wanakuambiaje?
Ati huyo mtu huwa ni mshirikina mbaya sana, mahali nimejiingiza ni mahali pabaya sana.
Na ilikuwa unampatia pesa zako?
Alikuwa ananipa, lakini wakati mwingine anaweza kuja aniambie nimsaidie na 100, lakini most of the time yeye ndiye alikuwa ananisaidia.
Na sasa kwenye ngono ilikuwa unampatia vizuri tu?
Kawaida tu.
Na ilikuwa aje?
Ni imagine ni hata mimi naona ni hizo mabangi zake alikuwa anavuta, kama sio hivyo mimi wajua alibadilika kitu kingine. Mtu ashakubadilikia unaona kama amekuwa kama shetani. Wajua alibadilika kitu kingine, mimi hata waleo huwa sielewi.
Alibadilika aje?
Alibadilika kama mtu, yani ni kama mnyama, yani hata hataki kukuangalia, yani anasikia tu kukuchapa tu. Ukimuuliza kitu haongei na wewe. Alafu amekutolea macho na haongei.
Wow. Lakini wakati wa katiba alikuwa anapiga vizuri sana.
Unajua kawaida hiyo.
Pole sana Rebecca, tutashughulikia hii kesi. Wewe utaenda polisi leo ama kesho?
Sasa siwezi, sasa kunanyesha kweli kweli, maybe kesho.
Sasa we kesho nenda, alafu kesho kutwa nikupigia simu utaniambia, sawa?
Haya sawa.
Pole sana na shukrani kuweza kushare story yako nasi.
Haya sawa, asante, hata mimi nashukuru.
Haya.